Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida siku ya Ijumaa kuna wengi hutuhusia na yatakiwa usiwe na haja kuhusia. Siku zote mimi huwaelezea, ukiwa una jambo walitaka, usimuombe Mwenyezi Mungu mimi nataka fulani, muombe Mwenyezi Mungu watakao jambo fulani wape. Siku zote wewe ukitaka jambo, lakini kuwa mkweli, ya Rabbi, si wataka kazi, ya Rabbi, asokuwa na kazi mpe, ya Rabbi, asokuwa na watoto mpe, ya Rabbi, asokuwa na mke mpe, ya Rabbi, asokuwa na mume mpe, ya Rabbi, mgonjwa mponye. Basi wewe waombe wenzako, Mungu huwaeka malaika akawaambia walaka mithlu dhalika, na malaika hukuombea wewe. Sasa jiulize wewe na malaika, dua ambayo ina nguvu ni ipi? Bila shaka ya malaika. Kwa hiyo na sisi tuwaombee Mwenyezi Mungu. Kuna walotuhusia ni wagonjwa, kuna walotuhusia wana matatizo, kuna walotuhusia wana shida, kuna walotuhusia wana madeni. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mkusanyiko kama hunu, na baraka ya sehemu kama hini, na baraka ya siku kama hini, na baraka ya kila anayefanya mema. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Kila amali yenye kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali yenye kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu awasuluhishe watoto wetu, walioteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, walokosana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wasikilizane, walioachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awape sahali, awape afya, awape na uzima, na kila mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe dawa, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin. Mada yangu ilikuwa twazungumzia hakuna kitu kama mapenzi. Mapenzi ndiyo kila kitu, na alama ya kuwa mapenzi ndiyo kila kitu, kila mtu anampendaye, na matarajiwa ya wewe kwa yule umpendaye ni yeye amuko nyinyi. Kila mtu ana mtu anayempenda, khalifa huko, na matarajiwa ya wewe ikiwa wampenda mtu watarajia na yeye afanye nini? Akupende zaidi. Kila mmoja anajua. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja analolimfurahikiao, kila mmoja anaolitamani, analolipenda. Lakini wanakwambia shani si wewe kupenda, shani manake raha si wewe ukipenda, raha ni ule umpendaye yeye akupende zaidi. Sasa hakuna Muislamu ambaye kwamba utamuuliza suala, bosi, wampenda Mwenyezi Mungu? Akakwambia aa. Kila mmoja asema mimi nampenda, anampenda Mwenyezi Mungu. Haitoshi, raha ni Mungu akupende wewe. Ya salam, raha si wewe kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu ni jambo zuri sana, lakini wewe kupendwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akupende wewe, hapo ya salam. Waarabu kwambia fana alaik, kufa hakuna break, raha tupu. Lakini wakati wewe ukiwa wapendana na mtu, huwa kuna alama wamuonesha, hata akikwambia wewe hunipendi, Mimi sikupendi, si ndio Hamid? Mimi sikupendi, huoni? Ukinitumia please call me tayari nimekupigia. Ukiniambia nitumie na mie M-Pesa tayari. Ukiniambia njoo tayari. Yani una alama za kuonesha kuwa wewe wa mpenda. Na kadhalika wewe unapoambiwa na mtu bwana mimi nakupenda sana, utamwambia sijaona alama yoyote ya kuwa wewe wanipenda. Tena saa nyingine sisi tuna maelezo mazuri, maelezo yenyewe, lakini hayakuambatana na uhakika. Utasikia mtu saa nyingine kwambia ustadh, mimi nakupenda lillahi taala. Sikiza sasa, lakini nikikupigia simu huniregeshei. Wewe hunipendi lillahi, wewe hunipenda nikuregeshee simu. Kupenda lillahi ni kupenda kutotarajia feedback. Asli ya mapenzi ni wewe upende khalas, basi. Watarajia nini? Mimi napenda, mimi muhimu ni pende basi. Anitese, aninyanyase, mi raha kuwa nampenda, hata kama ananidhulumu, ile dhulma yake pia naipenda, ule unyanyasaji wake, kwa sababu mi napenda. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda Taif akapigwa mawe miskini. Hakwenda kuomba mchango, hakwenda kufanya siasa, hakwenda kufanya la, alienda kuwalingania watu. Lakini angalia yalipompata matatizo alisema nini? Illam yakun bika alayya ghadhabun fala ubali, ikiwa haya yalonikuta wewe huna hasira na mimi, basi mimi sijali. Baya ni kukutwa hata na jambo ambalo dhahiri ni zuri, kumbe ni hasira Mungu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asemaje kwa wale asowapenda? Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawaachia wayatakayo bila kutambua kwamba sisi hatuwachukii. Wa umli lahum, wape nafasi. Kwa nini? Inna kaidi matin, vitimbi vangu hatari. Usijifakhiri wakati uone kila ulitakalo umelipata. Sema mimi bwana sina jambo nitakalo nkalikosa. Si alama ya kupendwa na Mwenyezi Mungu, si alama ya mahaba kwa Mwenyezi Mungu akupenda kwamba kila ulitakalo lawa, haswa ikiwa katika masala ya dunia, kwa sababu juzi tulielezea Mwenyezi Mungu humpa dunia ampendaye na asiyempenda, lakini hampi imani ila ampendaye. Ukiona Mungu ameusaliti moyo wako, una imani, una mahaba ya taa, una mahaba ya Mwenyezi Mungu, una mahaba ya Mtume, wafurahi unapofanya ibada. Masala si kuswali, lakini ukiswali wafurahi. Masala si kusoma Qur'ani, unaposoma Qur'ani wafurahi. Pale unapofanya kheri wafurahi wewe. Hapo ndipo masala ujiangalie sehemu kama hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana alama kwa awapendao. Mimi na wewe tuzitafute hizi alama. Tulielezea kule juzi hotuba iliyopita, alama ya kwanza ni Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikie wewe lilimani wa tadayun, uwe na imani na uwe ni practical Muslim. Hii haifai. Umepata zare kwa lugha ya kwetu, mahala umeona waweza kupiga dharba, lakini Mungu hataki. Inapokujia imani kama hiyo, Mungu amekataza hili, hali yako ya vipi? Umepata opportunity, mwanamke amekutamani, lakini ukasema inni akhafu Allah, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo alama ya kuwa Mungu akupenda. Na tukazungumza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, Mwenyezi Mungu akimpenda mja humwepusha na moto kama nyinyi mnavyomwepusha mgonjwa wenu na vinavyomdhuru. Wampenda sana babako, lakini akwambia mwanangu natamani soda, na yeye ana maradhi ya sukari, utampelekea? Hakuna aliyoko na mimi hapa. Fikiria biriani. Mzee, babako ana maradhi ya sukari, akwambia mwanangu natamani soda, utampelekea? Wajua hii soda itafanya nini? Je, kule kukataa ni kwa kumpenda au ni kwa kumnyanyasa? Mapenzi. Sasa Mwenyezi Mungu akikupenda hukuepushia zile dili za haramu haramu. Usione sijui na nini. Kila likisimama dili hupotea, kila likipanga mpango ujue Mungu akimpenda mja humuepusha na moto kwa kila njia. Na tukazungumza Alama ya kupendwa na Mwenyezi Mungu ni kufanya kheri bila kupangilia. Wajiona uko msikitini tu, nakujaje hujui. Na unapopanga shari haiwi. Kila nikiagana naye yule mwanamke simpati, sijui kuna mikosi gani. Si mikosi, ni mahaba ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo Mwenyezi Mungu alipomwambia ule sahaba Zaidul Khair, akamwambia walau aradaka lighairihi lahayyaaka lahu, Mungu akikutakia mengine. Manake yule sahaba alimwambia Rasulullah, mimi sina jambo linalonifurahisha kama ninapofanya jambo la kheri, na sina jambo linalonisikitisha kama nikikosa kufanya kheri. Wakati amekuja mtu akawaomba nyinyi wawili, wewe na mwenzako, jamani nisaidie na mimi 100, mwenzako akatoa. Je, wewe utasema ashatiwa dole, ashatiwa mchanga wa macho? Siku hizi watu hawatiani tena mtanga, mtanga watu hufuta, macho yamekuwa makavu haya, hutiana acid. Je, utafurahi kwamba mwenzako ndo amefanya au utasikitika? Ah, nimeikosa nafasi, ilikuwa niipate mimi nafasi kama ile, ilikuwa opportunity, kheri ile ningeifanya mimi. Niwape kiswa kidogo. Kuna bwana alikuwa kadhi, na hii ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aielezea. Alipoulizwa, hebu tuelezee ni kesi gani ngumu wewe ulioipata? Sikiliza hii kesi, sikiliza vizuri, angalia, angalia watu imani ya wafanya wawe vipi. Asema siku moja walikuja watu wawili, mmoja ameuza ardhi na mmoja wa pili bila shaka alifanya nini? Alinunua ile ardhi. Kesi imekuja sasa, bwana huyu aliniuzia ardhi, lakini ardhi kama ile nilipokwenda kulima niliona sanduku lina dhahabu, na mimi sikununua kilioko ndani ya ardhi, nilinunua ile ardhi yenyewe tu. Kwa hiyo hili sanduku namregeshea yeye, anambia sitaki, mimi niliuza ardhi na ziliomo ndani, lakini alikuwa hajui kama kuna sanduku. Kesi hiyo leo ungesema pumbavu eh, mtaka milioni 2 mempa milioni 2, ngala ngoma hiyo. La, wewe mimi nimenunua kitu kwako wewe, ulikuwa wajua ndani ya hili begi kuna saa? Ulikuwa wajua ndani ya hii begi kuna simu? Mpata begi na simu ndani, zare hiyo. Hii simu tu si bei yake, ha, plus na begi. Angalia Mungu akitaka kuamsha tajiri tena huzitoa zile aya, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ehe, kisha wayarzuquhu min haythu la yahtasib, kuruzukiwa kwa mahala ambako ulikuwa hutarajii ndio huku. Sema la, mimi nimeuza ardhi na kilioko ndani. Ulikuwa wajua kuna begi, kuna sanduku lina dhahabu? Nilikuwa sijui, lakini nimemuuzia ardhi na kiliomo. Ulisema la, mimi sikununua ardhi na sanduku ya dhahabu, mimi nimenunua ardhi tu, kwa hiyo lazima apokee. Ulisema na mimi nimeshauza, situkui. Kadhi kesi kama ni wengine kina sisi kasema basi nipeni mimi au sio? Hamid ungesemaje hapo? Kadhi akawauliza, kesi imemshinda, akamwambia wewe una mtoto? Asema mimi nina mtoto. Na wewe? Asema na mimi nina mtoto huyo huyo. Mtoto gani? Asema mimi wa kike. Na wewe wa kiume? Asema alhamdulillah, hili begi chukua wewe mtoto wa kiume, mpose mtoto wa kike wa huyo, iwe ndio mahari. Manake watu kama nyinyi ndio mwafahamu muoane, wacha Mungu namna hiyo. Angalia, hakuona ni zare kwa sababu anajua hii hainistahiki mimi, na yule anaogopa kurudi kwa sababu mimi nimeuza ardhi. Bila shaka ukiuza ardhi na kiliomo ardhini, sio kina baadhi ya serikali, ardhi ni yako, lakini kiliomo si chako. Kukipatikana mafuta ujue si yako. Lakini pia hizi sharia huwekewa miji fulani tu, miji fulani wenyewe wasema haa, ni kwetu. Kuna sehemu wanyama ni wao, ha, kwingine wanyama wa serikali. Angalia, hakuna kitu kama dini. Dini ni kitu, dini kwa maana ya dini, na dini yoyote ambayo kwamba ina alaka na mbinguni haidhulumu kabisa. Sasa alama ya kuwa wewe Mungu akupenda hukuepusha zile dili za haramu. Usifurahie ukipata dili ya haramu, usifurahie ukapata zare. Mtu amekuregeshea chenji zaidi, wewe umempa 1000 akuregeshea 500, akakuregeshea 1500. Sema mwache jinga yeye, fanya haoni, si amenipa mwenyewe? La, muulize, msikini amechanganyikiwa.
Mtu atakuregeshea hiyo change ya 500, akuregeshea 1500. Kwa hiyo ukitaka kujijua na Mwenyezi Mungu, jiangalie katika kuwafikiwa kwenye kheri na kuprotektiwa kwenye shari. Kila ukiwa wewe wataka shari, lakini tahadhari, uonapo wapanga kheri na haiwi. Kila ukipanga utoe sadaka hutoi, kila ukipanga ukasikiliza mawaidha huendi, kila ukipanga kwenda kuzuru mgonjwa huendi. Lakini wewe hupangi shari ila lawa, hupangi baya ila lawa, hupangi ovu ila lawa. Tahadhari, kila ukipanga ushikane na watu wema, wajiona uko mbali na wayo. Lakini ukiwewe mimi sitaki tena mambo ya siasa, wana siasa hawana faida, hawana maana, wajiona uko tele. Jiogope, jiogope, jiogope. Angalia ushikanao naye, akukurubisha na Mwenyezi Mungu, akuweka karibu na Mwenyezi Mungu. Yoyote ambaye hakuweki karibu na Mwenyezi Mungu hafai kuwa rafiki yako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba, la yasahabuka illa mu'min, asiwe rafiki yako ila ambaye ana imani ya kisawasawa na Mola wake. Haimaanishi utete naso kwa muumini, lakini asiwe rafiki. Nafikiri tufahamu maana ya rafiki. Usimfanye ni rafiki yako. Kuna masala ya kumfanya rafiki kwamba huyu ndiye rafiki wangu, mshauri wangu wa karibu wangu, la. Kwa hiyo si alama ya mapenzi kuwa tajiri, la. Waweza kuwa wapendwa na Mwenyezi Mungu na kazi zikawa hazendi, zenda msobe msobe. Mmoja safari moja alinishtakia akanambia, ustadhi, mimi siachi faradhi, siachi kuinuka usiku, siachi istighfari, siachi swala za Mtume, nasoma Qur'ani kila siku, siachi kutembelea wazazi, siachi kuunga kizazi, lakini mambo yangu mimi naona Mungu hanipendi. Kamwambia Mungu aendelee namna hiyo kama hakupendi. Wewe usiacha ibada. Sababu huyu ameshika ibada, lengo na madhumuni ni mambo yake ende mazuri. Wewe shika ibada kwa Mungu akuridhia. Ule bwana mmoja alimwambia mwanawe, usimuombe Mwenyezi Mungu akupe. Muombe Mwenyezi Mungu akuridhie. Akikuridhia vipawa vyake huviwezi. Sijui mmenifahamu hapa? Usimuombe Mwenyezi Mungu ili akupe, akufungulie makazi. Muombe Mwenyezi Mungu akuridhie tu. Na ndio ukaona sisi dua sana usema Allahumma inna nas'aluka ridhaka. Ya akhi, mbona tusitangulize janna? Kwa sababu lengo si janna, lengo ni radhi. Lakini anayepata radhi hupata janna. Mtume swalla sallam angeweza kumwambia Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ridhaka. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna. Kisha wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Mwanzo ni kuogopa hasira. Moto si, usiogope moto, ogopa hasira ya Mungu. Wewe kitu ambacho kwamba chatakiwa ukiogope ni hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo si alama ya kuwa maskini ni kuwa wewe wachukiwa na Mungu, na si alama ya utajiri kuwa wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitu muhimu ni kuwa wewe usifungamane na matamaniwa ya dunia. Kawa wewe wala taj'ali dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usijalie dunia ndio akbara hammina, hamu yetu kubwa ni dunia. La ya Rabbi, usijalie kabisa. Wala mablagha ilmina. Angalia miskini, kuna watu husikitika, yani husikitisha. Kivipi? Utamwona mtu uko tayari kuifanishi nyumba yake kwa mapesa mengi na kujiproud. Kwa hiyo mimi bwana nina TV latest, nina simu latest, nina nini latest, nina nini latest, lakini anajifakhirisha kwa dunia. Alhamdulillah, na gari yangu nzuri mashallah, na gari new model, sijui gani hizo, mimi sijui gari. Wenye nazo Mungu awabarikie, na wasokuwa nazo Mungu awape kwa kheri inshallah.
Atajiproud na mambo ya dunia, kisha atakuja aseme hivi, lakini bwana, kuna maustadhi mashekhe tukoma hapa kila siku hili, mara wataka sijui hakuna spika msikitini, mara mifereji imeharibika. Yani yeye hulalamika anafanya kheri. Saa ingine Mungu humtesa mtu akafanya kheri kisha akalalamika kwa nini amefanya kheri. Na Mwenyezi Mungu alituambiaje? La tubtilu sadaqatikum bilmanni wala adha, usiharibu. Wewe ushafanya, mwambie Mwenyezi Mungu nitakabalie. La, yeye amefanya kisha alalamikia kwa nini amefanya. Kwa alhamdulillah, si haba Mungu ameniafikia nikaweza kufanya, si haba Mwenyezi Mungu amenitolea ndia na mimi leo nikatoa sadaka, si haba Mwenyezi Mungu. Yani lau Mwenyezi Mungu hakutakii kheri hangekuetea mtu akakutiriri akawataka jambo la kheri. Sayyidina Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirra, safari moja alikuja mtu kwake akamwelezea shida. Sayyidina Abdul Qadir akamsaidia. Alipoondoka mwanafunzi wake akamwambia, bwana yule hana shida lolote, amekuja kukudanganya. Wajua alisema nini? Man khada'na lillahi khada'na lahu, anayetudanganya kwa ajili ya Mungu tuko tayari kudanganyika. Si yeye amenidanganya, lakini kwa ajili ya Mungu mimi niko tayari mtu anidanganye kwa Mungu. Afadhali unidanganye kwa ajili ya Mungu kuliko kuniambia kweli kwa ajili ya dunia. Kwa sababu wewe utanidanganya mimi kwa ajili ya Mungu, lakini Mungu anajua mimi nimetoa kwa ajili ya nani? Allah. Ya salam, angalia watu. Kwa nini? Kwa sababu yeye hakuangalia huyu anaoeleza, amemwangalia huyu alomleta nani? Alomleta mpaka yule akudanganye nani? Allah jalla jalalu. Kwa hiyo jambo la hatari ni wewe kuwa hima yako, hamu yako, fikra zako ni dunia. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja sahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, dullani ala amalin, hebu nijulishe na mimi amali, ibada nikiifanya hiyo, au nijulishe jambo, jambo hilo hilo ni 2 in 1. Maana 2 in 1 ni vipi? Yani hilo hilo nikilifanya watu watanipenda, na nikilifanya Mungu atanipenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia maneno kama haya, izhad fi dunya, chukia dunia, yuhibbaka Allah. Kuchukia dunia ni alama ya kupendwa na Mwenyezi Mungu. Si maana usiwe na dunia, isiwe hamu yako ni dunia. Kijacho usikifurahikie, jua kimekuja kwa taufiki ya nani? Ukikosacho kwenye dunia usikisitikie, ingekuwa mbali leo na mimi kimaisha. Yahi, maisha ni akhira. Mwenyezi Mungu asemaje? Bal tuthiruna alhayata lakini wal akhiratu, kila mmoja ijua. Lakini kweli unapokosa akhira chukia. Kwa nini nikakosa? Ilikuwaje nikaikosa nafasi? Ilikuwaje mimi sipate? Ilikuwaje iwe si mimi mwenye kufanya? Lakini Mungu ashasema bal tuthiruna, nyinyi mara nyingi mwatanguliza maisha ya dunia kwa kuwa hamtaki muyakose, lakini elewani wa hakika wal akhiratu khairun wa abqa. Na haya maelezo hayakuanza kwenye Qur'ani, inna hadha la fi suhufi alula. Nayo ni suhufi gani? Yani yako kwenye kitabu maandiko ya suhufi Ibrahima wa Musa. Haya ya nini? Ya manini? Musitangulize dunia, akhera ni bora. Leo utakuta watu wengi wamewajengea watoto wao, wake zao nyumba duniani. Ukimuuliza, boss, akhera angalau na kibanda? Hana. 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 Yaani mimi hutoa mfano siku zote. Wewe umekuja Mombasa kufanya kazi. Sawa? Kampuni yako ikakupa ofa, bwana tunataka tukujengee nyumba. Na wewe wajua hapa umekuja kufanya kazi tu. Baadaye utarudi zako kwenu. Wapi? Amu. Ngoja nipigie mimi mwenyewe mfano. Tarudi Amu. Waswahili kwambia mwenda tezi na omo marejewa ni ngamani. Mimi ni Muamu na naipenda Amu, hubbul watan min al-iman. Situkii Mombasa, lakini Amu naipenda zaidi. Sema basi kama hupendi Mombasa toka. Takuatia mwenyewe. Sasa ni mfano tu nwa. Bosi wako wa msikitini akakwambia bwana mimi nitakujengea nyumba.
Ujenge wapi? Huo ni mfano tu, pengine utakuwa peponi. Mimi nimwambie nijenge Mombasa, na mimi na azma yangu mwisho wa kuisha nikiritaya nirudi zangu. Ingawa kazi ya dini haina ritaya wala haina livu. Hii kazi yetu kwa ajili ya kazi ya Mungu ni siku zote, ni maisha yako wewe. Waabudu rabbaka hatta yatiyakal, ni siku zote wewe uko kwenye ibada mpaka mauti yakujie. Lakini nitakuwa na akili nimwambie nijenge hapa na mimi nitakurudi zangu kwetu. Utakuwa na akili khalifa, badala ujengewe Tanga ukajenga hapa, kisha hoyo umehama, sema nitaipangisha na kule na kule nitapangisha, utajenga kule kwenu. Sasa sisi kwetu ni wapi? Ni hapa. Banafi kwetu ni hapa. Ni wapi? Akhera. Umejenga nyumba utakodisha? Hakuna za kukodisha baba huko. Usipoijenga hapa hakuna pa kukodisha. Sasa ndio maana bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Nikupe kwa ufupi zuhdi. Nini maana zuhdi? Zuhdi maana yake ni dunia isitawali moyo basi. Nini maana kutotawali moyo? Kijacho hakifurahikiwi, ukikosacho hukisikitiki. Lakini shekhe, si Mwenyezi Mungu ametuambia wa amma bi ni'mati rabbika. Sasa fahadith maana yake jiproud nacho, ehe, yani jikurubishe na Mwenyezi Mungu, ndo fahadith, sio kuambia watu bwana si haba bwana, sasa mmepandishwa promotion, lakini hii promotion uliyoipata ya kukurubisha kiasi gani na Mola wako? Ndo maana fahadith. Alama ya tatu, Mwenyezi Mungu ausakhirishe moyo wako ila rifqi wal lain wa tarkul unuf, uwe moyo wako laini kwa wenzako, mpole na huna unf, hupendi shida, kelele. Jamanini, muungwana hapendi kulaumiwa, apenda kuambiwa. Kwanza nikupe kaida, hakuna mwenye kulaumu hapende, hakuna ampendaye. Yaani sengine wewe una anti yako, una khalati yako, una ami yako, henda kumwangalia kwa kuogopa, kwa sababu usipokwenda usiku ukenda miezi mingapi hujaja, humjulii mtu. Yaani wewe ukenda lawama tu. Lakini kuna mwingine ukenda, mmefurahi, ilikuwa nakutamani siku nyingi sijakuona. Angalia tofauti. Huyo hakukulaumu, amekuelezea matamanio yake juu yako wewe. Wewe una raha ukenda, kwa sababu kwanza huogopi. Lakini ule ukenda utaswalia mtume wewe barabara nzima, bismillah, sijui leo kuna lipi, sijui kutatokea lipi leo, sijui. Na ukionana naye ghafla, bismillah, a'udhu billahi minashaitani rajim, tajitetea vipi leo? Wengine huenda ukawaangalia, mimi tu ndo hutaki kunijulia, kumbe wengine wapigia simu, mimi tu ndo hunipigii simu. Huwa wewe tafrani. Lakini Mungu amekujalia wewe tabia yako laini, tabia yako kusamehe, tabia yako kutukulia, tabia yako wewe kusahau. Ujue nini alama Mungu akupenda. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Ibn Abi Dunya asema, hadithi amepokea ni Jabir bin Abdullah al-Ansari, inna Allaha idha ahabba ahla baitin, Mungu akiwapenda watu, adkhala alaihim rifqa, huwaingizia katika mambo yao upole, wakawa wote kila mmoja ni mpole kwa mwenzake, ukali haurakibishi. Tena atapiga kelele, ni kazi yake apiga kelele. Lakini ikiwa wewe mtu akikosea, wamwambia kwa uzuri, wamwambia khudhil afwa waamur bil urfi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiwaambia Makureshi, muogopeni Mwenyezi Mungu, mimi nimekuja kuwaokoa na adhabu kali. Sio nyinyi kadhaa, nyinyi wabaya, nyinyi waovu. Ehe. Hata akiona wana matatizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haambii watu gani nyinyi, anena mabalu aqwam, wana nini watu? Si nyinyi, mimi naelezea watu, na wewe mwenyewe utajipimia. Kila mwenyewe, kila mtu balilizano ala nafsihi, kila mmoja aelewa. Wakorofi ni watu, watu nyinyi hamna maana. Kunani watu kila ukiwaedhea, wanani watu? Watu si wewe.
Ustadhi tushambulia sisi tu. Huwashambulia hao, si nyinyi. Nyinyi watu washibu mashallah. Lakini kila mmoja atajipima. Je, haya tuambiwa sisi au kwani mimi simo? Wajua mwenye akili siku zote ni yule anapoelezewa hasubiri mfano ukapigiwa yeye, anachukua mifano kwa wenzake. Kwa hiyo ukijiona wewe waishi nyumbani, na ndio mimi nikawa nasema ukitaka kujijua wewe nyumbani kwako umefaulu ni vipi, ni wakati ukitoka Idi yamalizika, ukiingia Idi yaanza. Yani ukiingia nyumbani watu Allahu Akbar. Wajua maana Idi maana yake nini? Furaha. Ukiingia nyumbani furaha imeingia. Ukitoka furaha yamalizika. Yani ukisafiri watu wote wasikitika, lakini ukiona ukisafiri watu haya wende salama, hakuna neno, inshallah we keti tu sikutakazo. Umefeli totally. Lakini mbona juzi umekuja tena safari tena, mke alalamika, mume wangu usisafiri basi, watoto baba usiende, lakini watu wote baba usafiri. Faltabki ala nafsik, jililie, una tatizo gani? Lakini watu hawali mpaka wakusubiri, sio amwekeni chakula chake akija ale. Tena ukiingia kila mmoja uko kona, hakuna kusubiria useboleni, sitting room, dining room. Wewe wakusikitikiwa wewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu akiwapenda watu basi hujalia kwenye ile nyumba ikawa kuna arifqa. Na katika hadithi nyingine akatwambia ma dakhala rifqu fi shay'in illa zana, upole, utaratibu, uzuri wa maelezo, wa uzungumzaji, wa muamala hauingii katika jambo illa zana, hulipamba lile jambo. Hata mtoto amekosea, muite kwa uzuri, mwanangu, mbona watukana? Umemsikia nani akitukana? Wewe pumbavu, maneno gani hayo mshenzi? Sasa wewe hata kukataza matusi, wewe kwa matusi, hela matusi ukataza matusi. Ikiwa wewe hutoa hata matusi, ule kijana wataka hatelini? Sasa lakini la, mwite kwa makini. Umeyasikia wapi maneno kama haya? Umemsikia nani akizungumza neno kama hili? Limeanza lini tabia hii? Usifanye tabia hii. Si uzuri mtu kutukana, si uzuri mtu si uzuri au azungumza na mwenzake kwa kelele. La, kwanza elewa katika elimu ya kisaikolojia, wakati ukipanda pressure huwezi kuzungumza maneno ya hikma. Hakuna alopanda pressure akanena maneno ya hikma, nishati atulie. Na ndio ukaona maneno ya hikma hayakubali sauti kubwa. Wewe huyawahi kumsikia mtu akimwambia kupenda? Halikubali neno hili, lakini kila ukilivunda I love you baby, usikia kila ukili I love you baby, we laingia ndani. Lakini ati wewe ulipige kelele na tuelewe, wajua Mungu ameumba haya masikio sio yanaosikia, ni yanaopitisha chenye kusikiwa, lakini usikiao nini? Moyo. Ndio yule mshairi akasema, laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin, nimekupa masikio lakini hayafahamu. Waruba mustami'in walqalbu fi samami, henda mtu akawasikiliza lakini akili ziko mbali. Sangine waweza kumzana na mtu Sharifu, ha uko ni hata bwana ha, na yeye amekaa tena ehe, lakini ehe ni shikio tu amelitegesha, lakini moyo ameusukuma mbali. La, usikiao ni moyo. Sasa moyo hausikilizi wakati ukiwa na tempa. Na ndio wewe angalia wale wanaokosana, utakuta watu wawili wanazungumza vizuri, bwana bwana, pesa zangu vipi bwana? Ah bwana, na wewe si nimekwambia bwana nitakuletea. Ah, lakini wewe siku zote bwana jajaatan wala aratihna, nasikia mashini ikisaga wala sioni unga ukitoka, ahadi nyingi tu, kesho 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 kesho, mpaka lini kesho hiyo bwana? Eh bwana, nimekwambia bwana. Ona sasa sauti zafanya nini? Na walikuwa wakizungumza hakuna wasikiao. Bwana sitaki kukupa. Bwana utanipa, nitakupeka polisi. Sasa we sasa ndo hawasikizani kabisa. Sasa huyu upandisha sauti na huyu akapandisha. Wao kuona sasa nikimpandishia sauti kumbe ndo hasikii kabisa. Sasa jaribu kuwa mpole nyumbani ukiingia.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kuna watu ni maskini, tena maskini koko, walideni mtuzi qardha, lakini siku ya Kiyama watafufuliwa na Karun na Haman na Firaun, na hawakumiliki chochote. Masahaba akamuuliza, walima ya Rasulullah, kwa nini? Asema kana yatajabbaruna ala ahli baiti, walikiingia nyumbani kilosimama hukaa, kilokaa hulala, kilolala chikaingia chini ya mvungu. Tena kuna watu uifakhiri sema we, mimi nyumbani simba, nikiingia kila mmoja upata habari, kila mmoja ushika adabu. Simba hapa na motoni ngojea, na Karun na Firaun na Haman. Sayyidina Umar bin al-Khattab aelezea asema, alama ya imani, sikiza vizuri, almu'minu yaakulu bishahwati ahli, mumin nyumbani hula wanachotamani familia yake, sio hakipikwi ila nitakacho mimi. Wanapopigiwa simu, khalifa, leo twapika sima na mrenda, marhaba, kula kisha hukushiba nenda aswani ukale, lakini usiwavunde watu wa nyumbani. Sio mtapika hiye bwana, mimi juma yote ni sima. Kwani alikuwa uliteremshwa hadithi gani juma? Biriani. Basi tu uitizie kiao. Yeo banafi ukaenda upambane na sima yo inshallah. Akhi, angalia, almu'minu yaakulu bishahwati ahli walmunafiqu yaakulu ahlahu bishahwatihi. Mnafiki ni ule watu wa nyumbani hula akitakacho yeye, hakipikwi. Salala asubuhi yote maharagwe, mmenipangia nini? Mtaniaza gesi, mitungi mitupu utakwenda kuiaza. Akhi, angalia masala, angalia namna muamala, watu watakiwa vipi waamiliane. Sasa jipime wewe nyumbani, lakini usiwe mborohoa pia. Angalia Nana Aisha atuambia alipoulizwa, kaifa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama ma'akum, Mtume alikiishi vipi na nyinyi? Asema kana yujalisuna ka ahadin minna yuhadithuna fanuhadithu. Alikuwa vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na nyinyi? Asema alikuwa akikaa kama mmoja wetu, hakuna masala huyu ni mtume bwana. Tutamwambia maneno tutakayo na atatuambia atakayo, tukitia story. Lakini wa idha udhiya haqqullah, ama mtu anapokosea, lam yakum ahadun ala ghadabi, hapo hakuna mwezao kwa hasira, lakini kumefanywa nini? Amekosewa Mungu. Wakati unapokosea hakuna kuchekacheka, hatucheki na mtu, lakini la tutie story. Safari moja Nana Hafsa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa kwake. Mtume alikuwa kwa Nana Hafsa. Hafsa ni binti Umar bin al-Khattab. Hafsa ni mtoto wa Sayyidina Umar bin al-Khattab. Sasa kulikuwa kuna na Sayyidatina Aisha na wanawake wengine, manake Hafsa alikuwa ni grupu moja, wako wanawake wanne. Wamekaa watia story na Mtume, mtu na wake zake, yafaa wewe na wake zako wamesikizana, kaa kutia story, kulala la nene wake zangu tutalala pamoja, hairuhusiwi kisharia, lakini kukaa nao tia nao story. Sayyidina Umar akaja nyumbani kwa binti yake. Alipokuja wale wanawake mbio wakakimbia. Sayyidina Umar akamwambia, nyinyi hunikimbia mimi, hamumuogopi Mtume? Akamwambia, la, wewe sisi twakuogopa Mtume, twamuheshimu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So Sayyidina Umar alikuwa mkali, ukimwona sura zake ukali ukali. Haimaanishi ilikuwa mkali nyumbani, kwa sababu yeye Sayyidina Umar wakati khilafa yake yeye, kuna bwana alikuja kutaka kumuelezea mashtaka, akija akamwona Sayyidina Umar utolewa mbio nyumbani na mkewe. Ule bwana akazunguka enda zake, akamwambia bwana, mbona enda zako? Akasema nimekuja kukushtakia, kumbe wewe pia yako makubwa zaidi. Akamwambia mimi naelewa. Akipanda hasira, mwate mkeo mkatoka, utatoka hapa. Sitoki kwangu. Toka. Muate mpaka wajua chai ikiwa moto ukiinwa itakufanya nini? Kisha imenichoma, ulikuwa unataka kufanya nini? Na moto, lakini ukiata ikiburudika ndio utainwa, utajua ina sukari, majani lakini ikiwa moto anza kutoka motoni itakuchoma, kisha ulamika chai, imenichoma, wewe umenipa chai moto. Sasa ulikuwa kwa chai moto si uipoze haraka tu. Sasa yeye amepanda, muate.
Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani alikuja sahaba akasikia visahani kwa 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 kwa. Mtume anamwambia gharat ummukum, mama yenu huko wivu umempanda nini? Kumetwa chakula kutoka nyumba nyingine, vunda vunda visahani. Uniletea mimi chakula, kwani mimi sijui kupika kababu? Uniletea kababu huku huku kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua kisahani akampa yule aloleta, akamwambia haya, kisahani kwa kisahani. Lakini wewe mambo gani hayo ufanyao? Kwani umeletewa wewe? Haiendi mambo namna hiyo. Mambo yataka hikma na busara na upole. Upole hauingii katika jambo ila hulitengeza. Wama nuzia rifqu an shay'in illa shana. Mtume swalla sallam asema mtu hapokonywi upole ila huharibika. Ikawa yeye kila akisimama, mimi ni kadhaa, mutafanya mutake msitake, utaharibu namna hiyo, haiendi namna hiyo. Waelezee watu, jamanini, kuna matatizo, ni muhimu tusaidiane, ni muhimu kwa lengo, lakini usijioneshe kwamba wewe khalas kauli yako ndiyo ya mwisho. Jua juu yako wewe kuna nani? Allah. Kuna Allah. Kuna wengi walikuja wakasema la urikum illa ma ara. Firauni alikisema mimi sioni ila nilionalo mimi, lile nilionalo mimi ndio hilo hilo, hakuna jingine. Atakaye sawa, asotaka ende katafute sehemu nyingine. La la la, mwisho alikushawa uko wa ile sehemu Mwenyezi Mungu alomwokoa mtoto mdogo ndio alikuwa anataka kumwangamiza yeye. Ya salam, angalia Mungu alivyokuwa Mungu. Yaani sehemu mtoto wa kunyonya alivuka, wewe wa kuogelea jitu zima ukazama, kutaka kuonesha kwamba wewe ni dhaifu, hata mtoto mdogo anakushinda ikiwa yuko kwenye kabdhi yangu. Kwa hiyo ni lazima tujifundishe upole, wa ila ukijiona wewe huna upole kwa mke wako, zungumza naye kwa upole, zungumza naye kwa uzuri, zungumza. Kuna watu hawajui kunena maneno ya mapenzi, hata hii I love you. Wajua kuna watu hawajawahi kumwambia mke wake I love you, na siku atakao kumwambia mke wake atajiuliza masala makubwa. Pengine akwambie mume wangu, ile anambia kweli, umefanya nini leo? Nimeshika mswahafu nitakusamehe. Maana yake nini? Ni mwanzo kusikia kilma. Kuna watu hapa msikitini tukiombana simu hapa, je, ushawahi kumwambia mke wako I love you? Tumtumie tu text tena kwa capital letter. Na ukituma mke wako aweza kuambia bwana, hebu angalia namba uzuri. Nini? Nafikiri kuna message umeituma makosa. Subhanallah, haitakiwi. Haitakiwi. Kuwa mlaini. Hata kosa si lazima ulirekebishe kwa hasira, lirekebishe kwa hikma. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatwambiaje? Ud'u ila sabili rabbika. Kwanza tumia use your mind, mwanzo akili, kisha wal mau'izatil, maneno ni baadaye. Kwanza angalia akili, waweza kuzungumza maneno ya akili? Ni upumbavu gani wameufanyao? Shenzi gani waufanyao? La. Umemwona mtu yuwapiga bangi haswa, akikuona wewe ameifita, amekuheshimu, usimvundie heshima. Umekuwa unavuta bangi siku hizi, atatoa. Yeye amekuheshimu na wewe jiheshimu. Hata ukitaka kumnasihi baadaye, mwite kwa makini, mwambie mwanangu, asante sana, nimefurahi, lakini anayestahiki kuheshimiwa haswa ni nani? Allah, Mwenyezi Mungu. Atakufahamu. Sawa mzee, nimefurahi, shukran. Lakini wakati ule na yeye akili tayari zimeshaanza bangi, hata kumalizia nazo wewe. Akuwataka na wewe shika, kwani wewe ukuvuta? Tumevuta hata tena, pengine aseme wewe ndio ulikuwa ukiuza hapa. Haya, si balaa hiyo. Kwa hiyo ni lazima tuwe na upole. Ehe, nimalizie hapa ingawa bado sijazimaliza hizi. Moja katika alama ya kuwa Mungu akupenda ni kukupa mitihani, ima katika dini au katika dunia. Dini ukawa unao nafasi ya kuswali huswali, unao nafasi ya kusoma husomi, au wasoma waswali, watoa mawaidha, watoa darasa, lakini si kwa ajili ya nani? Hufanyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisifu watu katika Qur'ani akasema, innama nut'imukum, yani usilishe, usivishe, usisaidie ila iwe ni liwajhi llahi. Kwa nini Nini maana liwajhi llahi? La nuridu minkum jazaan. Kuna watu kwambia salala hata asante hana. Ha, binadamu gani ule? Basi hata asante, basi hata kunambia mmepata M-Pesa. Yaani wewe umefanya uambiwe asante, umefanya liwajhi llahi. Mungu akaiweka clear, la nuridu minkum, hatutaki kwenu kutoka kwenu nyinyi jazaan, kuambiwa wala shukura, hata thank you mimi sitaki. Sayyidatuna Aisha alikuwa akitaka kutoa sadaka, kwanza ile senti huitukua akaitia mafuta mazuri. Akaulizwa kwa nini? Akasema nataka mimi niitoe nzuri na Mwenyezi Mungu anilipe vizuri. Pili, mtu akimwambia jazakallah khair, na yeye mwambia jazakallah khair, anambia ah, kwani yeye amekufanyia nini? Akasema sitaki anizidi kithawabu, sitaki anizidi thawabu, kwa sababu mimi nimempa, yeye ameniambia jazakallah, na mimi namwambia jazakallah khair, jazakallah khair pia kwa kupokea. Kama hakupokea ungepata thawabu za, yani sawirisha wewe umetaka kutoa sadaka, kila mpa kwambia asante, sina haja nayo. Watu wamekuwa majeuri. Mungu hataki uifanye ni khairi. Yo Mungu kukupa mtu akakwambia asante bwana, Mungu na wewe akufariji zaidi ulivyonifariji mimi, Mungu akufungulie zaidi ulivyonifungulia mimi, Mungu akutatulie zaidi ulivyonitatulia mimi. Shukuru. Lakini kuna watu yeye atafanya kisha yeye mwenyewe aanze kulalamika, wallahi kweli fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi. Mwenye maudhi ya kwanza ni wewe, kwa sababu hukufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na saa ingine Mwenyezi Mungu hukupa mitihani ili akuprotect na balaa kubwa zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia, inna minan nasi man la yasluhuhum illa alfaqra walau ghunu lakafaru. Kuna watu haiwastahili ila wawe ni maskini maisha yao, na lao wakiwa matajiri basi watakufuru. Kuna wengi utawasikia tena kwambia mimi nimekulia maisha ya taabu, mimi nimeishi maisha ya dharubu. Je, sasa waishi maisha ya kushukuru au maisha ya kutukana watu? Usiketi ukamfikiria mtu, shekhe umemnena fulani ndiye, mimi sijamkusudia fulani, mimi najikusudia mimi na wewe unisikilizao. Ni wangapi walikuwa hawana walideni mtuzi kardha, yeo wamepata kichache, amekuwa humuona ule hafai, na mwenyewe akisema tumesumbuka, mamangu ameuza mahamri. Kwa nini wangapi waliouza nyaka na zikaka na hawakupata? Ni wangapi waliosumbuka zaidi yako wewe na hakupata? Kwa hiyo saa ingine Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam atuambia kuna watu haiwastahili ila waishi yale yale maisha ya ufukara. Lau akawa akitajirika kidogo tu. Waswahili wana msemo lakini haipendezi kuneno, kwambia maskini akipata khalas utajaza wewe. Maana yake maskini asoshukuru Mungu, lakini ashukuru Mungu hukumbuka mimi nilitoka wapi. Nilitaja nimalizie hapa kisa. Kuna bwana mmoja siku moja aliswali msikiti huu. Siku hiyo aliswali hapa magharibi, swala ni ya magharibi. Sikizeni kwa makini hichi kisa, kwamba kuna watu hawasahau walipotoka. Kwa bahati siku hiyo kuna bwana mmoja bwanyenye tajiri mmoja aliswali msikiti huu. Magharibi walipomali hakuagana, ule bwana akitoka na yule naye ametoka, kwa pamana pale mlango, fulani, salamu alaykum, salam. Nani? Mi bwana fulani. Mashallah. Wakakumbuka zama zao za ujana walipokuwa wakitafuta riziki. Vipi bwana? Alhamdulillah, salama mzima, baada siku nyingi umepotea wapi? Tuko maisha tu. Na wewe uko wapi? Mimi niko na biashara zangu tu kidogo kidogo. Bwana, mamake fulani, yani mke wake, atafurahi akikuona miaka zaidi ya 40 hatujaonana. Twende, ngoja tungoje matatu hapa. Ule bwana amekuja na Mercedes 500 class, sijui ndo zaitwaje hiyo Mercedes ya kisasa sawa. Ngoja bwana tusubiri matatu twende zetu Kisauni. Amwambia twende, kuna gari rafiki yangu. Ule bwana hataki wakaingia kwenye gari, haamini mwanzo hiyo tena. Ukiwa umezoea matatu tu ukiingia kwenye Mercedes baba huangalie ile gari. Mbona hizi gari hizi ndani ziko tofauti? Paka zisauni huko ndani ndani. Wakifika nyumbani, mamake fulani yeye akaja, mashallah, mashallah, baada siku nyingi, vipi? Alhamdulillah, familia ulioa? Alhamdulillah, na familia.
Umekuja ghafla, ngoja basi tupike chai. Wakapika chai na bufulo. Basi ule bwana akawa yuala kama kawaida. Sasa ule bwana akawamuuliza, vipi rafiki yangu, maisha vipi? Alhamdulillah, ni hiyo hiyo hivi hapa tuonapo, mwenye nyumba atakuiuza hii nyumba, tumeshapewa notice tutoke. Sasa mwenda wapi? Hata hatujui tuende wapi. Hii nyumba kuanzia tuketizie zaidi ya miaka 40 yoyote hiyo mimi nimemalizia hapa. Leo twatolewa, ametokea mtu kuinunua, yataka ijengwe. Bwana akamwambia, unayo namba ya mwenye nyumba? Akamwambia yeye, akampa. Halo, salamu alaikum. Salam. Bwana, nasikia hii nyumba ya mzee fulani wataka kuiuza. Ashatokea mtu. Bei gani? Akamwambia milioni 5. Akamwambia niuzie mimi. Ah, siuzi. Utaiuza. Siuzi, utaiuza. Unajua maana kuuza? Mimi nitakupa 7. Kweli kweli, wataka keshi, wataka cheki? Ah, nikipata keshi bora. Ukapigwa simu hapo hapo, ngoma ikaletwa, watu wana senti zao, kaletewa milioni 7 keshi. Hapo hapo akapigiwa mukawil contractor, akaja ikapimwa, ijengwe ile nyumba ghorofa 4 na maduka tini. Hapo hapo akapigiwa ajenti mwingine ampe nyumba kiasi mpaka hii nyumba imemalizika. Ule bwana nena swala yao imeshinda maka. Sasa ule bwana ndo amtapikia, mwambie bwana, mimi alhamdulillah Mungu amenifungulia, nimekuwa na makazi, nimekuwa na makampuni, hata hapa Mungu amenifungulia. Umeona, hakusahau alipotoka. Wengi sisi twasahau tulipoanzia, hubadilika mwishowe. Haitakiwi tuwe namna hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah Ijumaa lijalo tutaimalizia hii khutba.